Mtume, kuna muujiza huku.
Come here at the front.
Nini imetokea?
Mama ana miaka 2 alikuwa hatembei.
Huyo miaka 2.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Miaka 2 alikuwa hatembei, lakini mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kupiga hatua.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mlete hapa mbele.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miaka 2 mguu wake ulikuwa una shida, hawezi kutembelea vizuri.
Miaka 2.
Ndiyo mtume, na alikuwa hawezi kuchuchumaa, lakini mara tu baada ya maombi anainama, anainuka na mguu hauna shida tena.
Njoo baba hapa. Panda hapo haraka. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu amekuponya. Fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Baba, niangalie hapo. Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Nilikuwa siwezi kukunja huu mguu.
Kukunja kabisa.
Nilikuwa natembea hivi.
Ulikuwa unatembeaje? Hivyo. Hivyo. Na mkono ulikuwa unaishia wapi?
Mkono hivi hivi.
Ulikuwa huwezi kwenda juu?
Mkono ulikuwa na ila mguu.
Mguu kabisa.
Na Ulikuwa na ganzi ganzi.
Fanya sasa, fanya sasa. Ulikuwa huwezi. Pigia Yesu makofi mazuri. Tembea njoo. Neema iko juu yako. Hautateseka tena. In Jesus name.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa kwa miaka 3 kutoka Malinyi alikuwa amepata stroke.
Miaka 3.
Ndio, na kijana wake anasema alikuwa hawezi kutembea hivi mpaka ashikiliwe.
Alikuwa anashikiliwa.
Ndio mtume.
Kijana ulikuwa unamshikiaje? Mshike ulivyokuwa unamshika. Mshikilie ulivyokuwa unamshika wakati mnakuja.
Nilikuwa namshika hivi.
Hivyo bila hivyo alikuwa hawezi.
Yaani alikuwa atembei kabisa. Hata mimi namshukuru hapa katika maombi haya mpaka hivi anatembea sasa hivi.
Pigia Yesu makofi. Sogea hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Huyu baba kwa miezi 7 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii fimbo mtume.
Yuko wapi?
Upande wako wa kushoto.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ametokea kwenye kiti chake akiweza kutembea mwenyewe.
Inua juu fimbo. Tembea njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba watu wa media kila mahali haraka.
Apostle, hapa kuna muujiza.
Nini imetokea?
Mama huyu kwa muda wa miaka 10 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hii fimbo.
Ndio.
Alikuwa akitembea miguu yake inatetemeka sana.
Aha.
Lakini mara tu baada ya maombi sasa hivi anachukua hatua na anatembea mwenyewe.
Inua juu mama, tembea. Tembea njoo. Chukua hatua, chukua hatua, tembea. Njoo, pigia Yesu makofi. Hatua ya ushindi inaanza na hatua moja ya imani. Twende kwa haraka.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu ndani ya wiki 3 amekuja na uvimbe hapa.
Aha.
Baada ya kushukuru tu huo uvimbe umepotea kabisa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nini kimetokea hapo?
Tume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba Yoyo anasema alikuwa na uvimbe mkono wake wa kulia, lakini baada ya maombi ya shukrani amepokea muujiza.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea hapo?
Huyu kaka alikuwa akitumia hii wheelchair kwa wiki 3.
Wiki 3.
Wiki 3 mtume, lakini mara baada ya maombi amenyanyuka kwenye hii wheelchair anaweza kutembea mwenyewe.
Naomba hudumu hapo wa kutosha.
Apostle,
Pandisha hiyo wheelchair hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Njoo, njoo, njoo hapa. Subiri. Miujiza inatokea kila mahali. Umekuja na nani? Nani amekuja naye?
Kuja na kaka yake.
Yuko wapi? Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Kila mahali. Kila mahali. Popote ulipo muujiza unatendeka. Umekuja naye kutoka wapi? Mmetoka wapi?
Kijichi.
Kijichi.
Kijichi Kibaha.
Niangalia hapa. Yesu amekuponya. Amen. Shusha hiyo wheelchair. Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea muujiza popote ulipo. Pokea muujiza popote ulipo. Tembea mpaka pale, alafu upake mafuta kwenye miguu yako. In the name of Jesus. Alikuja anasukumwa, ataondoka anasukuma.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Kuna mama ana mapacha wawili na pacha mmoja alikuwa hanyonyi kabisa.
Mapacha?
Ndio, lakini baada ya maombi ya shukrani pacha huyu ambaye alikuwa hanyonyi ameanza kunyonya.
Pigia Yesu makofi. Yuko wapi huyo pacha alikuwa hanyonyi?
Huyu hapa.
Mama, njoo hapa.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea pale?
Huyu dada alikuwa na uvimbe kwenye ziwa lake la kushoto.
Ndio.
Na alikuwa ameandikiwa kwenda kuchekiwa tena mwezi huu, lakini anashangaa mara baada ya shukurani uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta uvimbe.
Hamna.
Hamna.
Ndio.
Walikwambia kufanyia operation kesho.
Kesho ndio. Ndio.
Sasa umeenda wapi?
Sijui.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa alikuwa na uvimbe tumboni wa miaka 2.
Ndio.
Na leo mara tu baada ya maombi ule uvimbe haupo tena.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa.
Walikwambiaje madaktari?
Madaktari nilipoenda mwanzoni mwa mwezi wa 9 walinipa siku 10 nirudi nikafanyia operation.
Sasa nini kimetokea leo?
Haupo tena.
Tafuta.
Haupo.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Ndani ya mwaka mzima mama hapa alikuwa na ganzi mwili mzima.
Ndio.
Na alikuwa hawezi kutembea hivi mwenyewe.
Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anashikiliwa na ndugu yake hapa.
Mshikilie ulivyomshikilia. Hivyo.
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi mama anatembea bila hata kushikiliwa.
Mama, tembea mwenyewe, njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine tena hapa.
Nini kimetokea?
Dada hapa alikuwa na uvimbe tumboni wa miezi 7.
Ndio.
Alikuwa hawezi kuinama wala kuinuka.
Ndio.
Mara tu baada ya maombi ule uvimbe umeondoka na sasa anainama na kuinuka.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa tumboni upande wa kulia.
Ulikuwa ukiinama unasikia nini?
Nasikia maumivu.
Inama sasa. Inuka. Minya uvimbe, tafuta.
Haupo.
Umeenda wapi?
Sielewi.
Nani kakuponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi.